Yes, mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports na ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, na huu ni uchambuzi wa Wilson Oruma baada ya Young Africans kuwa kung'unta Namungo Football Club kwa magoli 3-1 na kuendelea kujishindilia kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, wakishika nafasi ya kwanza wakiwashusha Azam FC na Simba Sports Club wakipigwa teke hatua 10 nyuma. Wilson Oruma anasema nina mapenzi makubwa na goli la kwanza na la tatu la Young Africa. Kwa nini? Ni mabao ambayo yameonyesha maana ya chumba cha kubadilishia nguo kwa maana ya dressing room. Amekosekana Pacome Zouzoua, lakini hii combination ya upande wa kulia Pacome Zouzoua kwa Siawa Toula iliendelea kuwa ya msingi kwa mashambulizi mengi, lakini leo ikijumlisha Augustine Okrah. Kitu gani kilikuwa kigumu kipindi cha kwanza? Pacome Zouzoua na Augustine Okrah ni wachezaji wawili tofauti kutokea upande wa kulia. Augustine Okrah kwa sababu ya kuwa mguu wake wenye nguvu ni kushoto, hakuwa anatakiwa kukimbia na mpira mpaka mwisho, kwa sababu inamlazimu kupiga cross au apige pasi na mguu wake dhaifu wa kulia. Mashambulizi mengi ya Young Africans upande huu yalikufa kwa staili hii. Anatakiwa kukimbia nusu uwanja then afanye maamuzi yake ya kuanzia hapo akiwa na engo nzuri ya kutumia mguu wake wa kushoto. Ikiwa mguu wake wa kushoto wenye nguvu ni kushoto, basi mguu wake wa kulia unakuwa dhaifu kabisa. Ukiwa na mguu wa kulia wenye nguvu, hata mguu wa kushoto una afadhali kidogo, na ndio maana Pacome anaweza kuwa mchezaji ambaye hawezi kuona akishindwa kutumia miguu yote kuwa hatari na maeneo mengi ya uwanja. Kitu gani kilibadilika kipindi cha pili? Dynamic ndogo sana, lakini imeleta matokeo makubwa kivipi? Augustine Okrah aliendelea kubaki pembeni sana kulia ili kuipa Young Africans mapana ya uwanja na kuitanua zaidi defense line ya Namungo, lakini hakuwa anamaliza uwanja kama kipindi cha kwanza. Kwa Siawa Toula ndo anakuwa anamaliza uwanja, lakini akishambulia kupitia ndani underledging. Ndani ya dakika 10 Young Africans walilazimisha mechi. Nafikiri ni kitu ambacho Mwinyi Zahera na vijana wake hawakuwa wamejiandaa nacho. Kitu cha pili ni kwamba kama Mwalimu Gamondi alivyosema, attitude ya kipindi cha pili ndo ya timu inayosaka ubingwa. Young Africans waliongeza kasi wakiwa na mpira na wakati hawana mpira. Nafikiri hii ndo kitu Miguel Gamondi atapambana nayo sana kipindi hiki ambacho timu inaongoza ligi kwa pointi 10. Itakuwa sio rahisi kuwafanya wachezaji waendelee kuwa na hali ya upambanaji. Namungo 1, Young Africans 3. Hili gonga wazi, hakuna haja ya kushangilia chooni ndugu zangu. Ushindi mnao na mnahitaji pongezi kubwa kwa maana ya matokeo mazuri uwanjani.